Masomo hufungwa kama walau mtu ametia kitu mdomoni. Pamoja na hali ngumu iliyopo, bado hatujafikia pa kukosa mlo wa kimsingi. Ndiyo, hatumudu vilio vya samli, lakini hatuwezi kuishi kana kwamba tunazongwa na njaa. Tazama ulivyokonda, unaelekea kushindana na ng'onda. Hiyo nafasi ya ng'onda unaitaka kwa nini? Eleza muktadha wa dondoo hili. Tumesema ukurasa wa 5, tusome kwa pamoja.
Masomo hufungwa kama walau mtu ametia kitu mdomoni. Pamoja na hali ngumu iliyopo, bado hatujafikia pa kukosa mlo wa kimsingi. Ndiyo hatumudu viliwa vya samli, lakini hatuwezi kuishi kana kwamba tunazongwa na njaa. Tazama ulivyokonda, unaelekea kushindana na ng'onda. Hiyo nafasi ya ng'onda unaitaka kwa nini?
Vizuri, eleza muktadha wa dondoo hili. Msemaji ni Daina. Msemaji ni Daina. Msemewa ni Kiwa, anamwambia Kiwa mahali ni nyumbani kwake Dina. Hapa unaelezea kwa hivyo nani anasema, msemaji ni nani, anamwambia nani, mahali na kichocheo cha kauli. Yaani kichocheo cha kauli nini kilikuwa kinaendelea wakati kauli hiyo ilisemwa. Kwa hivyo huyu ni Daina anamwambia Kiwa mahali ni nyumbani kwake Daina. Ni baada ya Kiwa kumtembelea mamake Dina na kula chakula kidogo. Swali la ba, onyesha aina moja ya taswira inayojitokeza kwenye dondoo. Hapa kuna taswira uoni. Taswira uoni. Tazama ulivyokonda, uoni ni kuhusu kuona. Taswira uoni ni kuhusu kuona. Taswira ni tamathali ya usemi ambayo ni picha ambayo unapata kwenye akili baada ya kusoma kazi ya fasihi. Taswira ni ukurasa 168. Ndio maana nikakwambia ni ile picha ambayo inamjia mtu akilini anapoisoma, kusikiliza au kuitazama kazi ya fasihi. Ukisoma tu, ukielezwa maelezo yoyote katika kazi ya fasihi ambayo yanaingia ndani. Kwa mfano unaambiwa safari nyingi zitaishia kwangu. Unaona huyo mtu akisafiri, ndio tunaita taswira. Na kuna aina ngapi za taswira? 7. Kuna aina 7 za taswira. Kuna taswira uoni kwa ukurasa 169, taswira usikivu, taswira muonjo, taswira mnuso, mguso, mwendo na hisi, si ndio? Hii hapa ya uoni ambayo tumezungumzia inahusiana na kinachotazamwa. Kama unatazama kitu. Kwa mfano uambiwe miale nyekundu ya jua la machweo, si unaona? Unaweza kuona. Hapa tumesema ni uoni kwa sababu tazama ulivyokonda. Kuna taswira ya usikivu, uhusiana na hali ya kusikia. Unaweza kusikiliza kitu. Kwa mfano niliamshwa na jogoo aliyekuwa akiwika. Kuna taswira muonjo, inahusu kuonja kitu. Unaambiwa halisi kama aliyekuwa anameza mchanganyiko wa shubiri na pilipili. Si unaweza kuonja? Pia kuna taswira mnuso, inahusu kinachopitia puani, harufu ya chakula, au unaambiwa kuna harufu ya chumvi. Kuna taswira mguso, inahusu kushika kitu. Unaambiwa baridi iliupiga pabajas. Ukipiga mtu pabajas unamshika. Naam, kwa hivyo ni taswira mguso. Kuna taswira mwendo, inahusu kutembea au kupiga hatua.
Unaambiwa maji ya mto yalitiririka. Yalitiririka bila, unaona yanaenda mwendo. Taswira hisi inahusu kuibua hisia. Hisia zinaweza kuwa za uchungu, za kufurahi, za kujihurumia. Unaambiwa pale, sikuwahi kuwaza kwamba kuondoka kwake kungenisababishia donda la moyo kiasi hicho. Anahisi uchungu. Kwa hivyo aina nyingine ya taswira ulipata pale ni gani? Taswira si moja, ulipata taswira gani? Aina zote ndizo hizo, ulipata taswira gani? Masombo hufungwa kama walau mtu ametia kitu mdomoni. Ametia kitu mdomoni, kwa hivyo ina maana gani? Ametia jaonja bado. Ukionja umeonja shubiri. Tumesema muonjo ni hali ya kuonja. Tukasema aliyekuwa anameza mchanganyiko wa shubiri anameza, ndiyo muonjo vizuri. Pamoja na hali ngumu iliyopo, bado hatujafikia pa kukosa mlo wa kimsingi. Ndio hatumudu vilio vya samli, lakini hatuwezi kuishi kana kwamba tunazongwa na njaa. Kama unazongwa na njaa ni taswira hisi, si unahisi njaa? Hapana, hakuna hiyo, haiko. Tazama ulivyokonda, tazama ulivyokonda. Uoni, si ndio? Unaelekea kushindana na ng'onda. Hiyo basi ya ng'onda unaitaka kwa nini? Ni hiyo tu moja, si ni sawa? Swali la cha, mbali na taswira, onyesha mbinu tatu za kimtindo zilizoko kwenye dondoo. Nilikwambia ukiambiwa mbinu za kimtindo unaambiwa tamathali za usemi. Tamathali za usemi ni maneno ambayo yanapewa maana ya ndani, si ile ya kijuujuu. Na mifano ya tamathali za usemi wakati unaambiwa ni sawa na mtindo. Ukiulizwa mtindo ni tamathali za usemi. Unaangalia pale kama kuna sitiari, kama kuna tashbihi, kinaya, dhihaka, chuku, majazi, tashhisi, ritifaa. Kwa hivyo kwenye kile kifungu ukiangalia mbinu ambayo iko pale, mbinu ya kwanza kuna msemo. Msemo ambao uko pale ni kufunga masombo. Kufunga masombo. Kwa hivyo kwanza andika hapo kuna msemo, umeandika kufunga masombo. Hiyo ndio mbinu ya kwanza, kuna msemo. Msemo wa kufunga masombo. Misemo unajua ni kufumbata ukweli fulani, ni semi ambazo zina ukweli ndani yake, si ndio? Haya, pia kutia kitu mdomoni. Tia kitu mdomoni pia ni msemo na ukweli fulani. Pale kuna jazanda. Jazanda pia huitwa sitiari, si ndio? Ni pale unafananisha kitu na kingine moja kwa moja, utumii viunganishi, utumii kama au zaidi ya, unafananisha kitu moja kwa moja. Huitwa sitiari. Wakati mwingine inaitwa sitiari. Inaitwa wakati mwingine jazanda. Unaelekea kushindana na ng'onda. Amelinganishwa moja kwa moja na ng'onda. Unaelekea kushindana na ng'onda. Andika pia hiyo. Tatu, balaha. Kuna maswali ya balaha. Swali ni lipi? Tulisema swali la balaha ni lipi? Alihitaji nini? Jibu, si ndio? Unauliza tu kusisitiza. Mtu akipita pale akwambie, je, unasoma Kiswahili? Wewe unaanza kusema napika. Upasi kujibu, anatilia mkazo tu kuwa unafanya nini? Unasoma Kiswahili. Ni swali la balaha. Nafasi hiyo ya ng'onda unaitakia nini? Hapo kwa anapaswa kujibu. Naitwa maswali ya balaha. Tuko pamoja? Kuna mtindo ambao umeona pale, nafasi nyingine. Masombo hufungwa kama walau mtu ametia kitu tumboni. Pamoja na hali ngumu iliyopo, bado hatujafikia pa kukosa mlo wa kimsingi. Ndiyo, hatumudu vilio vya samli, lakini hatuwezi kuishi kana kwamba tunazongwa na njaa. Tazama ulivyokonda, unaelekea kushindana na ng'onda. Hiyo nafasi ya ng'onda unaitaka kwa nini? Ni hizo tu. Swali la da, Mambo mengi yamebadilika katika jamii. Ukirejelea tamthilia ya Bembea ya Maisha, tetea kauli hiyo, si ndio? Unatetea ile kauli. Kwa hivyo hapo unaambiwa maudhui ya mabadiliko, maudhui ya mabadiliko na maudhui ya mabadiliko tulishughulikia. Unapaswa kuwa, si ndio? Tulishughulikia, ulikuwa unapaswa kuwa na hizo hoja. Kwanza, mabadiliko yanaonekana nikiwa nasema kuwa dunia ya leo haidhamini nini? Kimo. Ya leo sasa haidhamini nini? Kimo. Kwa hivyo kuna mabadiliko. Dunia ya sasa haidhamini kimo. Ina maana kuwa hapo kabla walikuwa wanadhamini nini? Kimo. Kuna mabadiliko pale ambapo Azna anakataa kuolewa. Azna anakataa kuolewa. Matarajio ya mila ni kuwa anapaswa kuwa ameolewa, si ndio? Azna anakataa kuolewa kinyume na matarajio ya mamake au kinyume na matarajio ya utamaduni kuwa mwanamke lazima aolewe. Hali ya usafiri kijijini imerahisishwa. Imerahisishwa vipi? Tunaambiwa hapo awali watu walikuwa wanachukua muda mrefu kufanya nini? Kusafiri siku kama 3, lakini sasa ni masaa kadhaa na wanafika. Hali ya usafiri kijijini imerahisishwa. Mabadiliko ni watoto wa kike wanaonekana kama viumbe muhimu. Watoto wa kike wanaonekana kama viumbe muhimu. Watoto pia wa jinsia ya kike kusaidia familia, wanasaidia familia, wanasaidia familia. Na pale utasema lazima udondoe mfano. Useme nani anasaidia familia yao? Neema. Anampeleka nani? Mamake wapi? Hospitali. Lazima utoe mfano ndio upate. Watoto wa kike kama kina Neema wanaanza kuonekana ni muhimu sana. Tunaambiwa kuwa simba wa kike amefanya nini? Ameguruma. Haya. Mjini kuna watu wengi. Kuna watu wengi, magari mengi, barabara nyingi, majengo makubwa makubwa, kinyume na hapo awali. Kwa hivyo useme tu mjini kuna watu wengi, kinyume na hapo awali. Ama useme kuna magari mengi, kinyume na hapo awali. Na Dina ndiye alikuwa anasema hivyo, si ndio? Alikuwa anasema, anauliza kama kule mjini kuko vipi. Kuna mabadiliko ya hali ya anga. Yaani Neema anasema kuwa mwaka huo kuna joto sana, kuna joto sana. Kwa hivyo kuna mabadiliko ya hali ya anga. Ndio maana Neema anasema kwa mwaka huo kuna joto sana. Kutokana pia na ukame, hoja tofauti, bei ya chakula inatarajiwa kupanda. Hayo ni mabadiliko. Kutokana na ukame uliopo, bei ya chakula inatarajiwa kupanda. Pia wanafunzi shuleni wanashiriki katika nyimbo, sio kama zamani. Kwa hivyo ukisema wanafunzi shuleni unapeana mfano kama nani? Lemi. Wanashiriki katika nyimbo na kucheza, sio kama zamani. Uchumi umebadilika na hali imekuwa ngumu zaidi kwa mujibu wa Neema. Neema si alisema? Alisema uchumi umebadilika na hali ni ngumu zaidi. Unajua kila hoja moja nakwambia ni alama moja. Hapo ulikuwa umeambiwa 12. Kwa hivyo unapaswa kutoa hoja 12. Kama ni 20 unapaswa kutoa zote 20. Yona anabadilika. Si unakumbuka alikuwa mcha Mungu? Anabadilika anakuwa nini? Mlevi kupindukia. Anakuwa mlevi, anakuwa mraibu wa pombe. Pia hali ya afya ya Sara inabadilika. Sara anasema kitambo alikuwa mwenye siha njema. Kwa hivyo afya yake Sara inabadilika.